Johora, nani ni mtu mchangamfu sana kambini?
Ah, kwetu hapa. Kwetu hapa Balama.
Baba Mapinduzi.
Kipenseli bwana. Sio mchezo, ni muda wote fujo tu yeye.
Ni mkorofi sana yani.
Sana na jinsi alivyo mfupi. Unajua mtu mfupi, yani mtu mfupi yoyote yani inakuwa ni matatizo sana wa.
Kwa hiyo ni kweli ile kwamba watu wafupi ni matatizo, kumbe ni kweli unajua.
Ah, hiyo ni kweli. Balama bwana, matatizo yani. Yani yeye yule bwana ukikaa naye muda wote ni fujo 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 fujo.
Nani mtu wa dini sana? Yani baba paroko, ushehe mwingi.
Ame.
Ibrahim Ame ni ushehe mwingi.
Eh, kidogo kidogo yule kidogo kidogo yule mmeona.
Uostazi. Paroko paroko pasta.
Pasta.
Sasa yeye neno la Mungu, neno la Mungu na yeye.
Ah, mimi.
Ah, Johora sio kweli.
Ah, serious.
Mara mwisho kwenda kanisani lini?
Sikumbuki lakini nasali.
Eh? Ukumbuki mara mwisho kwenda kanisani? Lakini unasali.
Ah, sasa unajua si mechi tunapiga Jumapili, juma ngapi, lakini siku moja moja fresh.
Mtu wa kwanza kuwahi kantini nani? Yaani kila ukifika unamkuta kantini.
Ah, Mgandila. Mgandila Shabani bwana huyo yeye muda wote bwana, yani kabla hata nini bwana yeye mapema sana.
Goli gani ambalo unalikumbuka linakuumiza sana mpaka leo hii?
Wewe acha tu aise. Sio goli tu, hata hela tulikosa.
Eh? Ilikuwa ni mechi ya hela eh?
Bwana. Tulikuwa mechi ya hela bwana. Juzi bwana hii tunapigwa dakika ngapi bwana, bado sekunde mpira uishe bwana.
Ilikuwaje? Ile mechi na Simba?
Ah, hiyo hiyo. Ah, hiyo.
Goli la Steven Mukwala.
Hiyo mechi imetuumiza kwa sababu pia ni mechi kubwa. Ilikuwa ni mechi kubwa, alafu pia Simba walikuwa wanataka matokeo na sisi tulikuwa tunataka matokeo kwa sababu tulikuwa tumetoka kupoteza. Ndio maana mechi ilikuwa ngumu, alafu hususan tulikuwa tumeshatumia nguvu kubwa sana kuanzia dakika ya kwanza mpaka ngapi hiyo. Kwa sio kwa sisi tu, timu yote ile mnavyofungwa mwishoni, yani lazima iwaume, yani lazima muumie kwa sababu mmeshatumia nguvu kubwa. Sema tulilinda, lakini tulifanya mistake moja hiyo, wakatuadhibu. Ndio football. Lakini
Lakini Johora, unaweza ukaielezaje mechi na mlijiandaa kwa ukubwa kiasi gani?
tulijiandaa kama mechi nyingine, lakini hatukusema eti tumejiandaa kwa ukubwa, kwa sababu sisi muda wote, kwa sababu mpira sisi ni kazi yetu. Kwa hiyo muda wote tupo kambini, muda wote tunajiandaa. Kwa hiyo sisi Simba tulichukulia kama timu nyingine na tuliorganize kwa sema inawezekana, na ndio maana Simba akija uwanja huu anakuwa anahangaika sana, kwa sababu sisi tunakuwa tunapambana sana, hususan ukifuatilia mechi zetu sisi.
Moment ya goli la Mukwala hukuwa umeiona wakati kona inapigwa?
Wewe acha tu ile kona bwana. Yaani kwanza sisi tuliamini tunapookoa pale mpira ndipo unaisha.
Unaisha.
Umeona eh? Kwa hiyo lile goli jinsi lilivyokuwa, kwanza asifiwe aliopiga ule mpira. Ule mpira ile kona aliopiga.
Awesu,
Sasa huyo ndo alitumaliza kwa sababu gani? Tunapokuwa kwenye kona, kwa sisi tunavyo defense kwenye kona, tunavyofundishwa na mwalimu, ni lazima tuligawe goli. Lakini pale tulifanya mistake, yule mtu alioenda kukaa na Mukwala mbele yake hatukuweka mtu, na ile kona ikapigwa posti ya kwanza. Kwa hiyo sisi wote tulikuwepo nyuma, kwa hiyo mpaka uje utoke nyuma uje umpate huyu, akawa amesha score muda.
Na mlikuwa mmeidiwa hela nyingi?
Ah, hamna, kawaida tu. Si unajua bonus zinakuwepo. Na sisi maisha yetu mshahara na bonus ndo tunaishi bwana.
milioni 5 ilifika.
Zaidi.
Zaidi ya milioni 5.
Timu ya jeshi jamani.
Na ndio maana mlilia, yani mlikuwa kama wenyewe walihuzunika.
Ah, kulia tulia, tuliumia tu. Ah, hapana hapana hapana.
Mlilia tuliwaona.
Ah, kulia tu kulia.
Hela.
Ah, hela sasa kila siku zipo timu ya jeshi.
Mlikuwa down yani.
Eh?
Baada ya hapo sasa mlizungumza nini baada ya hapo?
Ah, baada hapo hamna tena, hapo ni kurudi kambini kujipanga tu. Lakini ni goli ambalo lilituumiza sana ise, ni goli ambalo lilituumiza sana.
Baada ya mechi kuisha ulipewa gloves na Kamara alikufuata. Tuambie ile moment kwanza ulijisikiaje, kipa mzuri wa Simba lakini gloves zake pengine wewe umehisi umepewa kitu cha gani?
Ah, ni kweli kitu kama kile ni kizuri, ni kizuri, afu hususan mimi nilikuwa sijakutana na yule jamaa, ndio ilikuwa first mechi ilivyoisha alinifuata akawa ame appreciate kile kitu ambacho nimekifanya. Pia yeye mwenyewe tu na moyo wake bwana akanifuata akaniambia, bwana, nikitoka njoo kwenye vyumba nina zawadi yako. Lakini kulingana na mechi ilivyokuwa, mimi nirudi kwenye sehemu ya chumba chetu, Lakini nilikaa sikuenda kwenye chumba chao, lakini nilishangaa amekuja na akawa amenipatia ile zawadi. Kwa hiyo kwangu mimi nilijisikia vizuri kwa sababu goalkeeper kama yule anaofanya vizuri afu hususan ametoka kwenye taifa lake anafanya vizuri, wanamkubali. Sio mchezo mpaka anaenda anakupa zawadi.
Kweli anakupa zawadi golikipa wa timu ya taifa ya Guinea.
Hususan ni glove ambayo kaitumia yeye, yani inakuwa sio mchezo. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilijisikia furaha sana. Nilijisikia furaha
Hapo alikwambia Kizungu, si ndio? Kwa hiyo Kizungu kinapanda hivi.
Sasa mimi si nimekaa Burundi Kifaransa.
Alikwambia Kifaransa anazungumza.
Tunaongea kidogo mimi Kifaransa nasikia afu naongea.
Kwa kinapanda pressure.
Si nimekaa na Nabi bwana, Mayele mwanangu yule.
Jemapele, Jemapele. Sawa, twende Jemapele, Jemapele.
Tumalize kwanza.
Zungumza na mashabiki pengine wa Mashujaa, lakini msimu huu mnawaahidi nini?
Kwanza hilo sisi tunamshukuru Mungu, hawajawahi kututupa. Kila mechi wapo wanatusupport, hicho pia tunajivunia kuwa na mashabiki wa namna hiyo. Kwa sababu ukiacha Simba, Yanga, Azam bwana, Mashujaa. Tena inaweza ikawa hata Mashujaa ipo katikati hapa baada ya wawili.
Simba, Yanga na Azam.
Kwa hiyo sisi tunajivunia kwanza mashabiki wetu. Kwa hiyo sisi tunawaahidi bwana wasituchoke, wenyewe waje kutusapoti, wasituchoke bwana. Sisi tunafurahi tunapokuwa tunaona uwanjani, pia wanatuhamasisha, tunafurahi sana.
Yo, unatamani kurudi Yanga?
Kwa nini Yanga?
Eh?
Kwa nini Yanga? Mimi
Timu ambayo pia umepita pale.
kweli nimepita, lakini mimi nafanya kazi. Mimi popote pale nitakapoenda nitapambana kadri ninavyoweza. Kwa
Lakini ukirudi itakuwa vizuri sana.
mimi popote nitakapoenda, mimi kwa sababu mimi ni mfanyakazi, mimi ni mchezaji. Ninapomaliza hapa kandarasi, popote nitakapoenda namshukuru Mungu.
Eric, lakini ukiangalia maendeleo ulipotoka Yanga, kiwango chako na sasa hivi Mashujaa, unaona kimeongezeka kwa namna gani? Au kuna namna kimepungua?
Hapana, kwa sababu mimi nimetoka Yanga sikufanya vizuri sana wala sikupata muda mwingi sana wa kucheza kulingana na magolikipa waliokuwepo pale. Lakini nimetoka pale nimekuja huku sasa hivi kuna kitu kinaonekana nadhani.
Tunakiona.
Uliondoka, kuna vitu ulijifunza pia kwa Diarra?
Lazima ujifunze kwa sababu yule yani ni kama amekuja kutuamsha fulani, yani kuna kitu kama amekuja kutuonesha yani. Kwa sababu yule alipokuja ule uchezaji wake bwana, pia hata sisi unatusaidia. Na sasa hivi ukiangalia mpira sasa hivi umebadilika. Walimu wengi footwork sana wanataka pia ukirudishwa mpira ucheze vizuri, kwa ni vingi vimetubadilisha.
Huu ni mpira uwepo na upo
Si unaona mwenyewe.
tofauti na nafasi ya golikipa. Uliwahi kucheza nafasi gani nyingine?
Mimi napiga striker, napiga beki ya kati.
Ai.
Mimi sina kuambia.
Ah, bana hapo kwenye striker gani? Striker butu, striker gani? Kimtaani mtaani?
Hata hapa sema leo hujanikuta tu hapa, saa nyingine hapa mimi jana ungekuja hapa ungeniona.
Katika maisha yako ya soka ulishawahi kucheza nafasi mbali na mtaani mtaani au mazoezini? Striker.
Serious kabisa.
Eh.
Hamna. Hamna, lakini tu kucheza nacheza.
Hamna. Lakini imo unafunga?
Kwa hakika si kuna timu ya magolikipa ile sema mfuatilii.
Wanakuitaga nani kwenye nafasi?
Nafasi hiyo?
Ronaldo.
Ronaldo hamna bwana. Lewandowski.
Ah, Lewandowski ndio role model wako.
Ndio role model wako? Ndio role model wako?
Nikiwa nacheza striker lakini. Nikiwa nacheza striker.
Kwa magolikipa?
Una imagine.
Kwa magolikipa role model wako nani?
Mimi goalkeeper wote anaofanya vizuri mimi role model wangu kwa sababu hata kama yani kwa mimi yani hata kama nimkute anacheza nani, yani kuna kitu tu unaweza ukapata. Sio lazima sio nani nani nani, hapana. Yoyote tu ukimkuta anacheza bwana anaweza akapiga mpira vizuri, akakechi mpira vizuri, akasema yule kipa mbona akakechi mpira vizuri. Kwa hiyo kuna kitu unapata. Kwa hiyo mimi mtu yoyote anaofanya vizuri bwana nampenda na naweza nikapata chochote kwake.